Hello, natarajia kwamba kila mmoja yuko salama. Nimefurahi kurudi tena, ningependa tuongee kuhusu mambo ya ufahamu katika changamoto zetu katika ndoa ambayo inatusaidia kuweza kuelewana katika mke na mume. Katika changamoto hizo, kila mmoja binadamu ako na changamoto zake, bwana ako na changamoto zake, bibi ako na changamoto zake. Na katika hizo changamoto zinatusaidia na kutuelimisha katika ndoa jinsi kujua udhaifu wa mtu iko sehemu gani, na katika hizo udhaifu inatusaidia sisi kuweza kujua jinsi ya kuishi pamoja. Na katika nikisema kuongea kuhusu kuishi pamoja ni kwa sababu katika kujua udhaifu wa bwana ama katika kujua udhaifu wa bibi inakusaidia kuweza kujua jinsi utaishi na huyo mtu, yaani mume wako ama mke wako. Na katika kila udhaifu wa mke kuna kizuri katika mume ambayo anaweza kumsaidia huyu mke kushinda hizo vita. Na katika kwa mume ana udhaifu wake ambao katika mke kuna jambo nzuri kwake ambayo inamsaidia huyu mwanamume kuweza kuovercome. Na katika hiyo yote inatusaidia kuweza kujua kuishi na mtu katika ndoa hiyo. Kwa mfano katika kazi, jinsi utafanya kazi kama ni mume na mke kufanya kazi pamoja, inakusaidia wewe kuweza kuelewa jinsi ya kukaa katika kazi. Na unapata katika kazi maybe unapata bwana yeye anajua kutafuta mali, lakini mke yeye ana uwezo ya kuangalia kazi. Na unapata wengine mume yeye anaweza kuangalia kazi, lakini mke anaweza kutafuta kazi huko nje, kama kuzunguka kwenda kufanya marketing ama kwenda kuongea na watu ambao wanaweza kuletea kazi katika kampuni. So unapata katika udhaifu wa mmoja wenyu kuna kizuri. Kama huyu ako na udhaifu wa kutoweza kutafuta kazi huko nje, maybe afanye marketing katika kazi, lakini ukimwangalia katika kampuni akikaa hapo kwa ofisi, yeye anajua kushughulika kama ni mambo ya kulipa wafanyikazi, kuangalia kazi venye inaenda, sales venye zinaenda. So unapata huyu anaweza kufanya hii, lakini huyu mwingine akitoka nje, yeye anaweza zaidi. So katika udhaifu wa kila mmoja kuna kizuri kwa huyo mtu. Na ndio maana unapata katika hii ndoa sasa unaweza kupata bibi na bwana wanaweza kufanya kazi pamoja kwa sababu wamejua udhaifu wao, na katika kila udhaifu wa mmoja wenyu inakuwa cha maana kwa mwenzako. Na katika kukua kwa cha maana kwa mwenzako unapata kwamba ni faida kwa kila mmoja wenyu. Ndio maana unapata mnaweza kufanya nini? Kufanya kila jambo pamoja katika ndoa, katika kazi. Na pia unapata katika manyumba, bibi unaweza pata ya kwamba yeye si mwepesi ya kuweza kuelewa na kujua maybe kubembeleza watoto ama kujua jinsi ya kuongelesha watoto, lakini unapata bwana yeye anajua kubembeleza watoto. Na unapata maybe mama ni mwepesi wa kubembeleza mtoto ama kutomchapa akifanya makosa, lakini unapata baba yeye ni mkali, na pia ni ukali wa upendo, si eti ile ukali ambao mtoto mpaka anamuogopa, lakini ukali wa upendo ambao anataka kuweza kurekebisha mtoto awe na tabia njema. So hizo vitu zote zinasaidia kuweza kujua katika kila udhaifu wa mwenzako, ndio unapata kwamba mnasaidiana katika ndoa, mnasaidiana katika kumake decisions, mnasaidiana katika kufanya vitu tofauti. Ndio maana sasa unapata mna grow pamoja. Kwa mfano pia kuna ile ya kwamba katika ndoa maybe nyumbani unapata bibi yeye hana umakini wa kuangalia usafi wa nyumba, Lakini unapata bwana ana umakini wa usafi wa kuangalia katika nyumba. So kwa sababu huyu mume ashajua udhaifu wa huyu bibi, hata muonyesha madharau ama muonyesha kwamba wewe hujui kuangalia nyumba, hujui ku maintain nyumba, lakini anamsaidia katika ile changamoto ako nayo, ili huyu mwanamke aweze kujua ya kwamba hivi ndio na hivi ndio inastahili kukua. So huyu bibi kwa sababu amepata bwana ambao ameshajua udhaifu wake, naye yeye ameaccept ya kwamba huyu mwanamume amsaidie katika udhaifu wake, na unapata sasa katika ile usaidizi anaanza kulearn ya kwamba kumbe hivi ndio inastahili kukua ama hivi ndio inastahili kufanyika. Na unapata maybe bwana yeye hajazoea kuweza ku maintain nyumba, kufanya maybe kuwe safi ama maybe kuorganize, maybe akitoa nguo unapata nguo zimeanguka, unapata ameacha tu, yani venye ametoa manguo ndio hivyo ameacha kwa kitanda, hajui kurudisha. Lakini katika hii udhaifu wake, bibi akija kumweleza na utaratibu na upole fulani, ataelewa na atakuwa kila mara anamuongoza huyu mume kuweza kufanya kitu kinachostahili, na hapo ana learn. Na kwa sababu ashajua kwamba hii ndio udhaifu wa huyu mume, anaichukulia na utaratibu. Katika udhaifu wa mtu yoyote, tukifanya na sauti ya juu ama kelele, huyu mtu ataona ya kwamba unamdharau. Huyu mwenzako ataona ya kwamba unamwona ya kwamba yeye hana maana ama hajui chochote. Lakini ukifanya jambo na kila kitu chochote kwa utaratibu, kurekebishana, inasaidia wewe kuweza kuelewa na kujua yapi ya kufanya. Sometimes hata unapata katika kitendo cha ndoa. Katika kitendo cha ndoa mnataka kufanya mapenzi. Unapata sasa huyu bwana maybe amefika kilele fulani na akamaliza, bibi hajatosheka. Bibi anaanza kumwambia mwanamume ya kwamba sasa wewe umemaliza haraka haraka na mimi bado nataka. Sasa unaanza kurusha maneno. Hiyo tayari unamdhililisha huyu mwanamume mpaka anajiona ya kwamba yeye hana nini? Hana maana, hana ama hawezi. Ni kama unamwonyesha kwamba yeye hawezi kazi. Lakini kuna maneno fulani, njia ya kwamba we mwanamke unaweza kutumia umuonyeshe huyu mwanamume ya kwamba hakuna shida. Unampatia tu morali fulani ili hata baada ya masaa fulani atakuwa na morali tena na atakukujia tena. Lakini unapata katika yale maongeo uliachilia na madharau, tayari haitaweza kusimama kwa sababu ashaweka kwa mawazo ya kwamba ameshindwa. Na tayari akishaweka hivyo, hiyo kitu tayari kabisa haitaweza kufanya. So lazima utumie maneno ambayo huyu mwanamume atakuwa na morali tena ya kuweza kutaka kurudi tena mahali hapo. Hivyo hivyo pia kwa wanaume, maybe unapata kwamba mwanamume hajafurahia maybe kwa mwanamke, maybe kwa jinsi anafanya, maybe anataka style fulani na maybe mke hajajua ama hajaelewa. So unapata huyu mwanamume anaanza kukwazika, maybe anaanza kurusha mkono, maybe anaanza kukwambia kwamba wewe huelewi, mbona hufanyi vitu kama watu wengine, unaona? So hiyo inakufanya sasa unaanza kumdharau huyu mwanamke na maneno jinsi unavyoachilia huyu mwanamke sasa anaanza kufanya nini? Anaanza kufeel ya kwamba mimi kweli huyu mwanamume simridhishi ama sifiki ile jinsi kilele ambavyo venye anataka. So unaanza kurudi chini. Zile matamanio feelings zinaanza kurudi chini, kujiona ya kwamba wewe haujafanya nini, haujatosha. So ni muhimu sana tuchunge katika kila sehemu yoyote, kuanzia kufanya mapenzi, kuanzia nyumbani, kuanzia kazini, sehemu yoyote. Tunatumia lugha ambayo tunajua kwamba katika udhaifu fulani kila mmoja wetu ako nayo, na lazima tuchunge maneno ya kuongea, tuchunge jinsi tunaachilia maneno ili tupatiane heshima katika kila mmoja wetu. Hiyo inatusaidia kwamba unakuwa na confidence ya kwamba huyu mtu kweli anajua udhaifu wangu, lakini anaficha. Ananifichia udhaifu wangu. Na kwa sababu ushajua kwamba anakufichia, nawe lazima pia utumie ujanja ya jinsi utadeal na hiyo situation. So hizo vitu zinasaidia sana katika ndoa kuweza kuelewa jinsi ya kuishi, jinsi ya kuheshimiana, jinsi ya kusaidiana katika changamoto na kuweza kusaidiana katika kudumu katika ndoa na kukua kwenyu. Na hiyo inasaidia hata katika mkidecide kufungua kampuni pamoja ama kazi yoyote, biashara yoyote, unapata kwamba mnasaidiana kuweza kukua katika hizo biashara. Sometimes unaweza pata kwamba mume ndio ako na akili yote katika biashara na anafundisha huyu mwanamke. Wakati unamfundisha, mfundishe na utaratibu. Usimdhalilishe mbele za wafanyikazi, usimdhalilishe mbele za wale wafanyikazi ambao mmewaandika, maanake hiyo ni kumuonyesha kwamba yeye hajui lolote ama hana maana. So ni vizuri pia mume mkiwa katika kazi unamuonyesha huyu mwanamke ya kwamba hata kama bado nakufundisha lakini nakupatia heshima yako. Kuna ile mwendo wa utaratibu kuweza kufundishana, na unapata kwamba katika kufundishana na kuvumiliana inasaidia nyinyi kuweza kugrow katika kikazi, katika ile heshimu inadumu katika kazi ambayo mkifanya, mnafanya na upendo fulani. Na katika hiyo upendo mkileta katika kazi, ndio unapata sasa Mwenyezi Mungu anakuisha maisha yenyu, anakuisha maendeleo katika maisha yenyu kwa sababu ya ile upendo mmeweka pamoja na kuelewana kwenyu katika utaratibu ya kuweza kuelimishana katika kila changamoto ya mmoja wenyu na kuweza kufanya mambo kuwa tofauti katika kazi zenyu. Ndio unapata sasa maendeleo inaonekana, watu wanashinda kwamba mnafanya kazi aje pamoja, wanashinda kwamba mmefika aje hapa mpaka mmeweza kuachieve katika hii mambo yote. Hayo yote ni kwa sababu mmejuana katika changamoto au udhaifu wenyu, mkakubaliana katika udhaifu wenyu, mtafanya pamoja ili kusaidiana. Na hiyo ndio inafanya kuleta maendeleo katika ndoa, maendeleo katika biashara, maendeleo katika kulea watoto, maendeleo katika mambo tofauti tofauti. Na hiyo ndio mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Amen. So, tukiendelea kujua zaidi katika mambo ya kibiashara na mambo ya maisha na katika udhaifu wa kila mmoja wetu sisi hapa duniani, maanake kila mmoja ako na udhaifu wake. Na katika hiyo udhaifu haimaanishi kwamba wewe hauna maana. Mwenyezi Mungu aliweka udhaifu katika kila mmoja wetu ili tuheshimiane. Kumaanisha nini? Wakati mimi sijui jambo fulani, huyu mwenzangu pia hajui mambo fulani, kuna mahali atanihitaji katika yeye kutokujua, katika yeye kunihitaji katika mambo fulani. Unapata hapo mimi nina fit, ninastahili kukua hapo ambao yeye ameshindwa kujua mambo fulani, so nitahitajika hapo. Na mimi wakati sijui mambo fulani, yeye atahitajika katika sehemu ambao mimi sijui, na yeye atafit mahali hapo. So unapata katika kila udhaifu wa binadamu kuna kitu ya maana ambayo inahitajika kwa mtu katika hiyo sehemu. So unapata kila mtu anakuja kujaza hiyo pengo ambalo haipo, huyu mwenzako anakuja kukujazia. Na hiyo ndio uzuri ambao Mwenyezi Mungu aliwekeza katika kila binadamu. Ndio maana unapata mkipatana unasema kama haungekuwa sijui hapa ningeweza kufanya aje. Ni kwa sababu Mwenyezi Mungu aliweka ya kwamba tutahitajiana sisi binadamu katika kila udhaifu fulani, tutahitajiana. Ndio ile heshima idumu katika sisi binadamu. So Usidharau mwenzako ya kwamba hawezi kitu fulani ama hajui kitu fulani, lakini utamuhitaji katika kila sehemu fulani. Tunahitajiana katika kila sehemu fulani, iwe ni bibi, iwe ni bwana, iwe ni ndugu, iwe ni dada, sote tunahitajiana katika kila pengo fulani, na ndio inaleta ukamilisho katika binadamu. Amen. So tusidharauliane, wacha tupeane heshima kuanzia katika ndoa, hata katika mandugu, hata katika kazi, maana sote tunahitajiana katika hii ulimwengu. Mwenyezi Mungu aliweka ya kwamba katika kila udhaifu wa binadamu kuna maana wa mtu kuja kujaza hilo pengo. So mbarikiwe sana.